Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepee bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Yes, ukizungumzia miongoni mwa kapa ambazo zilikuwa zina maneno mengi mtaani, wengi wakizikubali lakini wachache wakipinga, wakisema maneno tofauti tofauti, ni miongoni mwa kapa ambayo ilikuwa inamhusisha superstar kutoka lebo ya WCB ambaye anafahamika kwa jina la Harmonize pamoja na Sarah TZ, mrembo ambaye ni wa nchi za nje, anaonekana kama mzungu hivi, alafu baadaye akaamua kubadilisha jina na kujiita Sarah TZ, yani akiblaze kipande cha TZ. Ukipita katika kurasa yake ya Instagram hivi leo ama masaa machache yaliyopita, ameamua kupost picha ikimuonesha yeye akiwa mjamzito, yani akiwa tayari anasubiri miezi 9 kukamilika ili kuweza kuleta kiumbe kipya ama mtoto mpya hapa duniani, na huenda huyo mtoto inasemekana kuwa ni wa Konde Boy. Lakini wiki chache zilizopita pia Harmonize alipata kuhojiwa katika interview tofauti, alisema kuwa mpenzi wake yupo likizo, ameenda kusalimia familia yake, hivyo bado wako kimapenzi na wanaendelea kupendana sana, kwani ni watu ambao bado wana malengo makubwa ya kuja kuoana na kuishi pamoja kama mke na mume. Sawa, maneno hayo ya Harmonize yanaendelea kuthibitisha kwamba ukaribu wao ama mapenzi yao bado yanaendelea kushine, kwani mimba hii inaonekana ni kubwa, kwani tayari tumbo limeshaonekana kabisa na kila mtu anaweza katambua pasipo kuandika caption yoyote. Sarah TZ kupitia ukurasa wake wa Instagram masaa 13 yaliyopita alipost picha hiyo, lakini pia akaandika make me smile, alafu akaweka clone ya Queen, alafu akaandika always K and Q, ikiwa ni neno ambalo halijapata kufahamika kwa haraka haraka amemaanisha nini. Huenda ni majina ambayo labda anatabiri kumpa mke mtoto wake, ama ni majina ambayo yanahusisha watu ambao anawapenda sana kutokana na hali aliyokuwa nayo hivi sasa. Harmonize bado hajapost chochote ama bado hajasema kitu chochote ambacho kinahusiana na swala hilo ama na posti hiyo ambayo ameipost mwanadada Sarah TZ kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia ikumbuke mwanadada huyo inasemekana kwamba alishawahi kumnunulia gari kali sana bwana Harmonize, na zikiwemo zawadi nyingi nyingi ambazo amempa mke wake kama zawadi, mme wake kama zawadi ya mapenzi yao ambayo wanaendelea kuenjoy. Lakini pia ni miongoni mwa kapo ambazo inasemekana kwamba zinaishi katika mjengo ambao ni wa gharama kubwa ukikompea na watu wengine. Ikumbuke pia kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii hivi sasa ambao wako Coke Studio kwa ajili ya kupika midundo tofauti tofauti ambayo itaonyeshwa katika season ya huu mwaka 2018 Coke Studio nchini Kenya katika jiji la Nairobi. Na miongoni mwa picha ambazo ameipost hivi leo, Harmonize amejaribu kuonesha hisia zake kwamba it's almost done kile alichoenda kukifanya Coke Studio. Yupo tayari kwa ajili ya kuingia Nangwanda kwa ajili ya kuperform katika stage kubwa ya kwanza kabisa Tanzania, ya kwanza kabisa East Africa, ikikujia kwa jina la Wasafi Festival 2018 tarehe 24 katika mji wa Nangwanda. Sijaona pale katika uwanja wa Nangwanda, sijaona mjini Mtwara ambako original ni yeye mwenyewe Konde Boy anatokea, lakini pia ana historia kubwa katika uwanja wake wa nyumbani. Show aliyoiandaa yeye mwenyewe alijaza full uwanja wa Nangwanda na kuvunja rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kujaza watu wengi kwa hapa Bongo kwa show ambayo anaisimamia yeye mwenyewe. Sasa miongoni mwa kapo yake ambayo bado inaendelea kutrend akiwa anatoka kimapenzi na Sarah TZ, huenda anatarajia kupata mtoto, anaweza kawa kiume au wa kike, ama Mungu akawajalia kupata mapacha ambao huenda majina yao ndo bado fumbo kubwa ambalo limewekwa katika post ya Sarah TZ, akiandika K na Q akimaanisha ni vitu viwili ambavyo vinaungana. Huenda labda tutarajie mapacha wawili kutoka kwa Sarah TZ ambaye ni mpenzi wa Harmonize aka Konde Boy kutoka lebo ya WCB ambayo inaendelea kufanya vizuri kwa hapa Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, Kusini na Kaskazini pia, na kufanya vizuri katika ramani za dunia kwa siku za hivi karibuni. Majina yangu ni Chapo 95 ambaye nimejaribu kusogezea habari hii kimhusu Harmonize pamoja na mpenzi wake Sarah TZ ambaye ni mjamzito hivi sasa kupitia Kaskazinimix, na kusi jambo moja tu, usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe, lakini pia kuwasha notification bell kwa ajili kuwa kwanza kupata habari na matukio yote yanayotrend Bongo na duniani kiujumla. Pia jambo la muhimu zaidi, kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii mingine kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo moja tu, Kaskazinimix. Usisepee.